Maafisa wa polisi kutoka Nyamira wameanzisha uchunguzi kufuatia moto mkubwa uliozuka katika soko la Ikonge, kaunti ya Nyamira, na kuchoma zaidi ya maduka 20 usiku wa kuamkia leo. Wafanyibiashara katika soko hilo wameamkia kukadiria hasara ambayo kwa mujibu wa naibu Kamanda wa Nyamira Kaskazini Elizabeth Wakuloba ingali kuthibitishwa. Wengi wa waliopoteza mali yao kutokana na mkasa huo wa usiku wamelaumu idara ya kupambana na majanga ya kaunti kwa kujikokota kuuzima moto huo ulioanza mwendo wa saa 3 usiku.
Na igo mbogoretie eloan koga banyare komake response banyare. Duka yangu ilikuwa na bidhaa nyingi kama unga, sukari na kila kitu kilikuwa ndani kwa duka yangu ni ya loan.
Hii mambo ya fire engines ni kitu ambayo inaweza wekwa kwa kila sub county. Kama hapa Ekerenyo, just like 5 kilometers away, tuko na a sub county headquarter. Wacha gari moja la kuzima moto liwekwe pale.
Tunajaribu kufanya uchunguzi tujue ni nini ilisababisha huo moto. Tulikuwa tumeita gari ya zimamoto kutoka Nyamira town, na wakati ilifika mahali pale ndio moto ilikuwa imechoma sehemu kubwa ya hiyo biashara, lakini haistahili wafanye jinsi walifanya, kwa sababu walianza kutupia gari la zimamoto mawe.